Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamlilia Allah tabarak wa taala atuweke miongoni mwa hao. Tunatoa muda kwa wale ambao wanahitaji kuuliza, mlango uko wazi. Naam.
Naam, Sheikh, samahani kidogo, tunakuwa tuuliza kwa kusema kutaki tujue, hatuulizi kwa ubishi wala kwa tunataka. Swali langu la kwanza kuhusu Mkristo ameoa huko zile ndoa zao za Kikristo, baadaye amekuwa Muislamu, vipi atarudi kufunga tena ingine ndoa au ataendelea na ile ndoa yao ya Kikristo?
Astaghfirullah. Anauliza, anasema mtu alikuwa ni Mkristo akawa ameoa sawa na misingi ya dini yake ya Ukristo, baada ya kusilimu, je, atafunga ingine ndoa? Ndio swali linaulizwa katika njia hiyo. Jibu lake, ikiwa kama yeye atakuwa amesilimu, hatafunga ingine ndoa, kwa kuwa ndoa hii imefungwa sawa na misingi ya nini, ya dini yake. Lakini ikiwa kama atakuwa amesilimu, hakuoa kule, alikuwa anaishi bila ndoa, akachukua mwenzake akaishi naye bila nini, bila ndoa, hapa itamlazimu baada yeye kusilimu afunge ingine nini, ingine ndoa, afunge ingine ndoa, kwa kuwa hawa watakuwa wanaishi wanafanya nini, wanazini. Kuna sheria ambayo wanaokuwa wanatembelea ya vitabu, ndio maana Uislamu nakubali ile ndoa ambayo iliyofungwa hali ya kuwa sio Muislamu. Kadhalika ataposilimu ndoa hiyo inahesabiwa kuwa ni ndoa, inahesabiwa kuwa ni nini, ni ndoa. Lakini hapa kuna jambo linabidi libainike. Yeye amesilimu, mwenzake ama mwenzi wake alikataa kufanya kusilimu. Je, ataendelea naishi naye? Sheria inamruhusu yule ambaye ni Muislamu kuishi na yule ambaye asiyekuwa Muislamu, lakini ni nani sasa? Ni yule ambaye ni mwalimu, yule ambaye ni sheikh anayefahamu dini. Lengo la kumoa yule ambaye asiyekuwa Muislamu ili amlinganie aingie ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Lakini wewe Uislamu wako ni wa yalayala, ukienda kumchukua yule Jacqueline Eliane ukaishi naye, utajikuta baadhi ya siku hata msikitini haufiki kabisa, bali utaanza kulinganiwa sawa na mapenzi atakuzidi. Unaweza kuwa unamshindikiza kanisani, unakuwa unaishia mbele ya kanisa, kisha mwisho unaanza kuwa unaingia huko, unakwenda kubatizwa. Mwisho wake ndio huyo. Ndio maana tumshirana nakwambia usiendi kuoa huko, usendi huko, usendi huko. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa yuko na elimu na ujuzi wa dini, yeye ameruhusiwa, ama yule ambaye hana huyo ujuzi, na wakaweka baadhi ya wanazuoni muda wa kuishi naye. Kama unaona kuelekea unatupa pembeni, kwa kuwa huyu akifa hakuna chochote baada ya yeye kufariki, hata kurisi wala wewe hautafani, hautamrisi, kwa kuwa katika viziwizi vya dini ikhtilafu dini, katika mawani al-irthi, katika viziwizi vya mtu kurithi, kutofautiana kwa nini? Kwa dini. Ama akiwa yule ambaye aliyesilimu ni Muislamu mwanamke, kisha yule ambaye ni mme wake ambaye walioana ndoa ya kanisani, yeye anakataa kusilimu, anakwambia mimi namwamini Yesu ndiye mwokozi wa nini, wa maisha. Hapa itabidi ndoa ivunjwe, kwa kuwa mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuishi na mwanaume ambaye asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullah. Wapi na wengine kwanza fursa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Hapo hapo shekhe, sababu nasikia kama kuna mambo nataka kuulizia kuhusu mwanaume wa Kiislamu.
astaghfirullah,
Alikuwa kwanza ni kafiri, kisha akaingia dini ya Uislamu juu ya malengo ya kumwoa mtoto wetu wa Uislamu.
astaghfirullah,
Wakati alipomwoa akaingia dini ya Uislamu, baadaye wale watu wakajaliwa kifedha, yule bwana akajaliwa kuwa na fedha. Baadaye yule bwana akaritadi, akatoka mu Uislamu. Alafu mtoto wetu huku yeye akaona lengo kubwa, kwa nini nitoke hapa? Naona kama hapa kuna etaje, kuna nyumba kubwa, kuna mchuzi. Mtoto wetu wa Kiislamu na huyo bwana ni murtadi. Sasa sijui hukumu ya huyu mtoto wetu itakuwa ipi, shekhe wetu?
Anauliza, anasema palikuwa familia na hiyo familia mashallah ni familia nzuri, lakini wakapata mtu ambaye anayetaka posa katika hiyo familia hali ya kuwa sio Muislamu. Kama wazee wa familia wakakaa chini wakasema, hapa kwetu haitawezekana kukuposa binti ambaye ni nini, ni Muislamu, mpaka kwanza ufanye nini, uslimu. Akaona kama sikuslimu tapoteza mzigo, acha nifanye fetaje, nifanye nini, nislimu. Akawa mislimu. Baada ya kuslimu wakasema tunampa kwanza miezi mitatu tuone kweli kama Uislamu wake ni wa kweli. Akawa na swali, akajifunza funza dua za sala, namna kutawadha na baadhi ya mafunzo madogo akaanza kujifunza. Wazee wakasema bana, ni kweli hivi sasa tunaanza tukafanya nini, tukamposa binti yetu. Baada ya wazee kumposa binti yao, wameishi muda fulani. Baada ya huyo muda pakatokea kutokea, ikalazimika mwanaume yule arudie katika dini yake. Na baada ya kurudia katika dini, Allah ameshamfungulia mengi, ameshakuwa tajiri. Na ule mwanamke anaona sasa, hapa mimi hii ndoa yangu nimeolewa naye, hatuna kitu, tumeishi naye, tushazaa na watoto, Allah ametufungulia katika neema zake, tumeshakuwa na kadha wa kadha. Niache hizi mali mimi nimwache, hata kama tuchangie deni. Mungu penye anaona peke, Mungu atahukumu tu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, waman yartadid minkum an dini, yule ambaye atakayeritadi kati yenu nyinyi Waislamu akatoka ndani ya dini ya Uislamu akarudia katika dini isiyokuwa ya Uislamu, fahuwa kafir, fayamutu wa huwa kafir, akafa hali ya kuwa ni nini? Ni kafiri. Fayamutu wa huwa kafir, anakufa hali ya kuwa ni nini? Ni kafiri. Hao ni katika watu ambao waliahidiwa na Mwenyezi Mungu kuingizwa ndani ya nini? Ndani ya moto milele. Na pia Mtume rehma na amani zimwendee akasema, man baddala dinahu faqtulu, mtu wowote ambaye atakayebadilisha dini yake hukumu yake auawe. Murtad hukumu yake ikiwa ni katika nchi ambayo wanaohukumu kwa kitabu na sunna, hukumu yake anafanya nini? Anauawa moja kwa moja. Hii ndio hukumu ya mtu ambaye ni murtad. Kwa hiyo anauliza sasa hapa, kama huyu mwanamke atakata, familia yuko na wazazi, moja kwa moja ni jukumu la wazazi kwenda kuvunja nini hiyo ndoa. Hapo hakuna tena ndoa. Na kama atang'ang'ania wako na zini, kwa sababu Uislamu umekataza mwanamke ambaye ni Muislamu kuishi na mwanaume ambaye asiyekuwa Muislamu. Hapa mawasiliano yanafika navunjika, wazazi wanakwenda kumtoa kwa huyo mwanaume, sawa. Ile mahari aliyoitoa wanarudisha kule, wanarudisha mahari yake, kisha ndoa inafanya nini? Inavunjwa, ndoa inavunjwa. Kwa hiyo kama yeye atangania hapa ni mbele yeye na pamoja na Mwenyezi Mungu, moto yuko ndani ya zina, anaishi ndani ya zina, na hiyo mali ndio inamsababishia kutotoka ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Basi ajiandae huko mbele ya Allah, aandae majibu ambayo atayomjibu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndani ya sheria yake ya Uislamu hakuna nafasi hata moja panapomruhusu yeye kuishi na mwanaume asiyekuwa Muislamu. Hakuna hilo jambo, hakuna kabisa. Bali wanazuoni wote wamekubaliana kuwa ni marufuku kwa mwanamke wa Kiislamu kuishi na mwanaume ambaye asiyekuwa Muislamu. Na mtu akihitaji hayo masaidi atizame katika suratu Al-Mumtahina, ya ayuha nabiyu idha jaakumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Kwa hiyo atizame katika tafsiri ya aya hii, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Hapo hapo shehe, nimesikia kwamba unasema kwamba arudishiwe mahari.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Sasa na huyu mwanamke akujitoa, inaonekana sheria ndio imesababisha huyu mwanamke nani kuingia kuwa murtad, ndio sababisha kuingia kwa hii ndoa.
astaghfirullah, astaghfirullah,
Sasa kwa nini tena jamani, ndio
astaghfirullah. Bila shaka anauliza, anasema kwa nini arudishe mahari? Na zipo sehemu ambazo zikifikia katika wanandoa mwanamke hatorudisha hata senti hata moja katika mahari. Ni hali gani ambayo zinamruhusu yeye mwanamke anapotoka ndani ya ndoa kutorudisha nini? Kutorudisha mahari. Hali ya kwanza ambayo inayomruhusu mwanamke anapotoka ndani ya ndoa ni pale anapoolewa na mwanaume hajui kama ni mpiga ramli, ni mshirikina, lakini baada ya kuishi naye anamuuliza una kazi gani? Hataki kusema kazi yake. Anambia mimi kazi yangu ni ya kubabaisha babaisha tu, lakini za ugali sizikosaki. Baada ya muda wameishi, anakuja kugundua kama mme ni nini? Ni mshirikina. Hapa atatoka ndani ya hiyo ndoa bila kurudisha nini? Bila kurudisha mahari. Hii hali inamruhusu kutoka ndani ya ndoa bila kurudisha mahari. Hali ya pili inayomruhusu mwanamke kutoka ndani ya ndoa bila kurudisha mahari ni pale ambapo ameishi na mwanaume ambaye kusali kwake ni polisi, hataki kuswali, si Ramadhani, si muda wowote, na Ijumaa usimwambie, usimtembezee. Ukimwamsha kuswali anakwambia pepo ni ya kwako, siku nitataka kuingia ndani ya pepo usinifungulie mlango, usinifungulie mlango, mimi ni shetani mimi. Msikitini sifai nini, siingii, wala kanisani sifai nini, siingii, mimi siwezi kuswali, lakini za ugali mimi sifai nini, sizikosi. Kwa hiyo ukiona mwanaume kama huyo haswali, hana muda, sheria inasema ndoa kama hiyo, na mwanaume kama huyo hairuhusiwi katika sheria ya Uislamu, sawa na misingi ya sheria ya Uislamu kumposa, hairuhusiwi. Na wazazi wakitizama leo wanatazamaga pesa. Akishaingia pale, labda ni Mkongomani amefika katika hiyo familia, wamemuona, wamemkaribisha, mama unasema, aanza kuongea na mama pale, anaingiza mkono kwenye mfuko, anatoa $300, mama hii ya Fanta. Anatizama hivi kwanza, $300 ndio Fanta. Mzee labda na yeye alikuwa hayuko huko, akiingia hivi ndani, papa hamjambo hapa, anampatia $600 ya Fanta. Unasikia sasa, labda mgeni ameshaondoka hapo, ameshaenda, labda anaonekana katika winje kuwa ni Muislamu, mazingira yake yanaonyesha kuwa huyu mtu ni Muislamu, labda wanachangia na dini. Ameshaondoka, wanamuita binti yao. Tunasema hivi kama wazazi wako, hatutaki mwingine isipokuwa huyu hapa. Hawa ndo wanafaa, hawa ndo wanatakiwa kupewa nafasi. Maana yake kwenye soda tu tuko tunapewa $300. Siku tunaenda kulia kwenye shida, sasa itakuwaje? Itakuwa namna gani? Maana yake unaona wazazi wengi wanasema kwenye nini? Wamelenga kwenye maslahi. Na ndio maana wengi tumeharibikiwa na matatizo kama hayo yanatokea katika ndoa nyingi sana. Matatizo kama hayo, mwanaume amesilimu kwa ajili ya mwanamke, baada ya muda mwanaume anarudia katika nini? Katika dini. Unaanza kukutana na mashehe, mnasema aje sasa? Tuseme nini tena? Hapa hakuna la kusema. Hapa ni nyinyi kama wazazi kwenda kuvunja nini? Ndoa, kwenda kumchukua binti yenu huko mfae nini? Mumtoe. Kwa hiyo hali ya pili ambayo inaruhusu mwanamke kutoka ndani ya ndoa bila kurudisha mahari ni pale anapoishi na mwanaume ambaye asiyefanya nini? Asiye swali, asiye swali. Ndoa inavunjwa na mwanamke akiishi na huyo mwanaume anahesabika kama yuko naishi na mwanaume ambaye asiyekuwa Muislamu. Hali ya tatu inayoruhusu mwanamke kutoka ndani ya ndoa bila kurudisha mahari ni pale ambapo mwanaume anakuwa na tabia mbaya za kutoka nje ya nini, ya ndoa yake. Kila siku anaruka kamba na mke anamuona, anamgundua kwenye mesaje, lakini Anajiona kuwa yeye ni mwanaume tu, anaendelea na ufidhuli wake. Mwanamke akalingania, akatafuta nguvu kupitia pembeni kwa jamaa zake, akamshtaki kwa wazazi, lakini mume hafai nini, haelekei. Mwanamke hapa anaruhusiwa kutoka ndani ya nini, ya hiyo ndoa, ikiwa kama mume wake atakuwa ni mfidhuli wa kufanya nini, wa kupindukia. Pako baadhi ya wanaume hata nyumbani halali, nasikia yuko kwenye bwa huko bwate fulani, club fulani, ndio kwenye anafanya nini, anaishi huko huko, hataki kujua kama yuko na nini na familia. Hii hali inamruhusu mwanamke kutoka ndani ya hiyo ndoa bila kurudisha nini, bila kurudisha mahari, bila kurudisha mahari. Ama akiwa ni Muislamu wameoana kisha umoja karitati, masala hayo Allah tabarak wa taala alisema fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. La hum, hao wanawake, la hum, hao ambao sio Waislamu, sio halali kwao kuishi na wanawake ambao ni Waislamu. Wana kadhalika sio halali kwa mwanamke Muislamu ama kwa wanawake Waislamu kuishi na wanaume ambao sio kuwa Waislamu. Wa atuhunna ujurahunna, katika aya inasema la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna wa atuhum ujurahunna, na muwape ile mahari walitoa wameitoa kabla, wamepeana huko kabla wajao Waislamu, sawa. Wa atuhum ma anfaqu, na muwape yale ambao waliotoa kama mahari. Wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaykum idha ataytumuhunna ujurahunna. Kwa insha Allah katika masaili hayo yanaomba kidogo kurejea na kuhakikisha, lakini hizo ni ahwali ambazo zinamlazimu mtu kutorejesha, mwanamke kutorejesha mahari. Hali ya kwanza tumeona mwanaume mshirikina, hali ya pili mwanaume ambaye asiye swali lakini akalinganiwa, sio moja kwa moja tu aswali sala moja mbili eti ndoa inavunjika. Baada ya kumlingania, umemlingania, umefikisha ujumbe katika njia tofauti akashindikana, hapa ndo ndoa itafaa nini? Utajitoa ndani ya hiyo ndoa na ndoa ivunjike. Na kadhalika hali ya tatu kwa mwanaume ambaye aliyepindukia kwa nini? Kwa ufidhuli. Mwanaume aliyepindukia kwa ufidhuli, aliyepindukia kwa ufidhuli. Ama hiyo hali ambayo tumezungumzia kuwa mwanamke ambaye ameolewa na mume ambaye ni murtadi, ule murtadi atapo ritadi, sawa. Je, ndoa yake itakuwa vipi? Haya ni masala ambayo tutarejea katika vitabu na kuhakikisha, je, mahari itarejea au itarudia, kwa sababu mambo ya dini yanahitaji uhakika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabarak wa taala atuweke katika waja wake wema, wale ambao wanaosikia mafunzo yake yote wanakuwa tayari kuyafata, na wale ambao wanaojiepusha na makatazo yake. Allah, tunakuomba utusamee sisi na wazazi wetu, wale ambao wakingaliki hai na wale ambao tayari washatangulia mbele za haki. Allah, ikiwa kati yetu kuna wazazi wao wakingaliki hai, Allah tunakuomba wajalie mwisho uliokuwa mwema, na ikiwa kati yetu kuna wale ambao wazazi wao walishatangulia mbele ya haki, Allah tunakuomba uwahurumie huku ambako walipolazwa.
Allahumma
Allah warehemu mauti yote wa Kiislamu.
amin,
Allah tufishe hali ya kuwa tuko Waislamu.
amin,
Allah tunakuomba utufishe hali ya kuwa tuko Waislamu.
amin,
Allah tunakuomba kheri na baraka za usiku huu wa leo, na kadhalika tunakuomba utukinge na shari na misukosuko ya usiku huu wa leo.
amin, amin,
Allah tufungulie aliyokuwa ya kheri katika maisha yetu.
amin,
Allah tukinge na aliyokuwa ya shari katika maisha yetu.
amin,
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhiratina hasana wa qina adhaba annar.
amin, amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.